Na sisi kama Tanzania tunajihusisha na Afrexim kama benki, kama taasisi ambayo inatoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya Afrika, hususan katika mazingira ya kuongeza mauzo nchi za nje kwa maana ya exports. Na kwa upande wa Tanzania kuna program ambayo inaendelea sasa hivi ambayo iko katika hatua ya majadiliano kupitia kitengo chao ambacho ni cha kinaitwa FEDA, ambayo ni Fund for Export Development in Africa. Na mradi ambao tunakusudia kwa upande wa Tanzania ni mradi ambao unaitwa AMSE, ambao ni mradi wa hospitali ya kibobezi katika bara la Afrika. Na kwa upande wetu sasa hivi kitu kinachoendelea ni majadiliano kati yetu sisi na Afrexim katika kujiandaa kuweka mambo yote sawa kwa ajili ya Tanzania kuweza kupokea mradi huo. Na tunaamini kama tukiweza kufikia kitu ambacho tunakusudia kukifikia, tukiweza kuwekeza katika eneo hilo, itakuwa imetuwezesha kama nchi pia kuweza kutibu wagonjwa ambao labda wakati mwingine ilikuwa inabidi watoke waende wakatibiwe katika nchi za nje, tunaweza tukawatibu katika nchi yetu. Na si hivyo tu, hata wagonjwa kutoka katika nchi nyingine za Afrika wataweza kuja Tanzania kuja kutibiwa, na kwa maana hiyo kufanya Tanzania pia kuwa moja ya vitovu vya matibabu katika Afrika.
Jambo la nne ambalo tunalivuna kutoka katika mazungumzo haya na katika kongamano hili ni ushirikiano wa karibu zaidi kati ya Tanzania na taasisi ya Afreximbank. Ni benki ambayo imeanzishwa na nchi za Kiafrika ambazo sisi pia Tanzania ni nchi wanachama, na imekuwa mstari wa mbele sana kuunganisha mitaji kutoka nchi mbalimbali duniani kuja kuwekeza nchi za Afrika. Na taasisi hii sisi Tanzania tunategemea kushirikiana nao katika maeneo mawili. Moja, eneo la ujenzi wa hospitali ya kisasa kabisa barani Afrika na katika ukanda wetu huu wa Afrika ya Mashariki na Kati, lakini pia kujenga kongani ya viwanda ambayo itakuwa chini ya mamlaka ya TISEZA itakayozidi kuvutia uwekezaji katika sekta ya viwanda mbalimbali nchini. Kwa hiyo ni kongamano kubwa na muhimu, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kulipa uzito na kuwa katika nchi bora ambazo zilishiriki kwa nguvu na kutoa mchango wake katika kuendelea kwa kongamano hili.
Kazi itafanywa ya kitaalamu sasa ya kuainisha yale maeneo ambayo tunaweza tukayachukua na kuweza kuyafanyia kazi kwa pamoja, yakiwemo masuala ya uwekezaji. Tumeona jinsi gani wawekezaji wakubwa ambao wanatoka Afrika wameweza kuja hapa, lakini pia wa hapa wanaweza kuja kule kwetu kuweza kuwekeza. Lakini maeneo mengine ni swala zima la utamaduni kwa maana ya cultures. Tumeona hata ngoma zao wanazozicheza ndio zile zile za Kiafrika. Drums wanazotumia ndio zile zile za Kiafrika. Mavazi wanayovaa ni yale yale ya Kiafrika. Kwa hivyo hawa ni ndugu zetu. Na ndio maana hata kwenye sera yetu sasa hivi ya diaspora inabidi sasa tuwe na eneo maalum la African diaspora ambao wako nje. Inabidi tuwatambue. Jambo jingine ambalo ni muhimu ni suala zima linalohusiana na taasisi zetu kuweza kushirikiana. Tumeona kwamba maeneo haya pia yana taasisi zile za uwekezaji pamoja na taasisi za kukuza biashara. Tutakaa pamoja ili tuhakikishe kwamba kutakuwa na mashirikiano maalum ya kuhakikisha kwamba tunapeana uzoefu, tunasoma uzoefu kutoka huku na wao wanasoma uzoefu kutoka kwao, ili kutoka kwetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba suala la biashara linakuwa. Tunataka tuhakikishe pia nchi hizi zinafaidika na maeneo ya utalii. Utalii ulioko hapa ni mkubwa sana, na utalii ulioko Tanzania na Afrika pia ni mkubwa. Kwa hivyo tunaweza tukashirikiana katika suala zima la kuwa na kufungua corridor hasa ya masuala haya ya meli ambazo zinatoka Afrika kuja huku moja kwa moja, lakini pia suala la anga kwa maana ya ndege, tukuwe na direct flight zinazotoka Afrika kuja huku.